Patanisho, ambapo tunapenda kuwakutanisha wawili ambao wamekosana, na nimekujuza kuhusu bwana ambaye amekosana na mke wake. Anasema kwamba wamekuwa na uhusiano miaka 3 lakini hawajafanikiwa kupata junior. Kwa hivyo hiyo ndio mambo nafikiri labda mke alienda, sina habari, nafikiria tu ni hisia zangu, lakini najaribu kuona kama tutampigia simu tuweze kumpata ili tuweze kumpatanisha. Unajua patanisho huwa ni watu wawili ambao wamekosana, tunaangalia mmoja anasema vipi, na mara nyingi unapata kwamba wa kwanza akizungumza, don't jump into conclusion, unasubiri mpaka tuone mambo yako vipi. Na hiyo arafa yangu ya patanisho iko wapi jamani? Nilikuwa nimesema jamaa anasema kwamba wameoana miaka 3, anajulikana kama Benson Juma. Na mke wake anajulikana kama Rose. Wacha ni muandike hapa nisije nikasahau, unajua saizi kusahau ni very easy. Okay, anajulikana kama Benson Juma. Benson Juma. Jaribu kumpigia simu tusikie mambo yako vipi. Martin Njoroge Kiptoo ndio producer wangu, kwa hivyo tuko na tunapambana naye hapa tuone kama tutampata Benson Juma alafu na mke wake Rose.
Press star to copy this song as your caller tune.
Asante kwa kumpigia Juma. Juma atapokea simu yako hivi punde. Je, unajua Juma ni jina linalo
Bwana Juma. Halo?
Yes sir.
Bwana Juma, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vyema?
Niko salama.
Okay, habari ya Homa Bay ama uko maeneo ya wapi?
Homa Bay iko salama kabisa, mvua ndio inanyesha.
Ah, kunanyesha?
Yeah.
Okay. Ah, ndugu yangu kwani umefungua redio hapo? Zima hiyo redio tafadhali.
Sawa.
Manake napata hiyo echo inatusumbua. Umezima?
Nimezima.
Okay, sasa unasema kwamba mlikosana na mke wako. Ah, mlikosana lini?
Oh, it is 3 years ago.
Ah, 3 years.
Yeah.
Na mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani?
3 years.
Kwa hivyo 3 years ago mmekosana na mke wako. Sasa hizi tuko 2020. Kwa hivyo 2017.
Ndio hiyo.
Nini ilifanyika?
Hata hakuna kosa nilikuwa kwa nyumba. Nilikuwa nimetoka nimeenda job. Nikarudi jioni nikapata amebeba vitu zote kwa nyumba ameenda.
Ah, vitu vyote unamaanisha nini? Alibeba kabati, TV, kila kitu ama alibeba nguo zake tu?
Alibeba manguo zake. Akachukua mtoto na akaenda.
Mlikuwa na mtoto?
Akachukua, yeah, akachukua TV, DVD na akaenda.
Hizi DVD, TV yeye ndo alinunua ama ni wewe?
Mimi.
Ni wewe. Na mlikosania nini? Mbona alifanya vile?
Hata sielewi mpaka saa hii, hata nikimuuliza hata niambiangi.
Oh, kwa hivyo mnawasiliana.
Ya, huwa tunawasiliana.
Na anasemaje?
Roho yake ndiyo iko ngumu sasa sijui.
Kwani mwanamke tu anaweza decide bwana aje tu Benson achukue vitu vyake aende bila sababu yoyote? Ulimfanyia nini Bi Rose?
Si labda yeye aseme ndio nijue kama nilimkosea.
Kwako hauna makosa yoyote?
Sioni kama niko na makosa kwake.
Okay, ulikuwa ushaenda kwao, unajua wazazi wake?
Kwa hata nilienda, hata wakati tulikosana nilienda mpaka huko, lakini sasa nikafika huko nikamkuta ameenda amejificha, sijui alikuwa ameenda kwa dada yake, sielewi. Nikatoka huko.
Na huyu mtoto ambaye yuko naye ni mtoto umepata naye?
Ya, nilimpata naye.
Kijana ulimpata na yeye ama wewe ndio babake mtoto?
No, mtoto nilimchukua na yeye.
Au ulimpata akiwa na mtoto?
Yeah.
Kwa hivyo wewe na yeye miaka 3 mjafanikiwa kupata mtoto?
Yeah.
Okay. Haya, subiri hapo nijaribu kumtafuta Rose. Haya, wacha tumtafute mke wa Juma, Bi Rose, tusikie habari zake kwa sababu Juma anasema he did nothing wrong. But can a woman just walk out on you? Eh? Na Juma sijui nimempoteza kwa simu, sijui nini. Sijui amekata simu ama amefanya nini. Wacha nimpigie tena bwana Juma, ndio tukimpigia mke wake Rose tupate yuko on. Ukipigiwa simu jamani, unatulia, una relax pale. Halo?
Press star to copy this caller tune.
Bwana Juma?
Yes sir.
Ulikuwa umeenda wapi ndugu yangu?
Ah, kuna mtu alikuwa ananipigia.
Sasa utapigiwaje na uko kwa patanisho ukaipokea?
Sasa nimewachana naye.
Alikuwa na deni yako?
Hata alikuwa na deni yangu. Najua niko nyumbani, mtu mwenye ako na deni akiwa Nairobi akipiga.
Sasa wewe unataka pesa ama unataka bibi?
Nimewachana na hiyo.
Haya, tafadhali usiinterfere tena kwa sababu unajua hapa pia mitambo iko na balaa eh. Haya, subiri kidogo tumtafute mke wako Rose. Wanajambo jamani. Huwa wananifurahisha sana. Yaani jamaa tunampatanisha, yeye achukua simu nyingine. Salala. Haya, hii kazi si mchezo. Tujaribu tumpate Bi Rose naye tusikie yuasema vipi. Tujaribu kuona mambo yako vipi. Hello?
Hello.
Rose, habari ya asubuhi.
Mzuri Gidi na Ghost.
Ala, ushajua tayari?
Nishajua ni wewe, lakini ambia Ghost asicheke sana.
Hata sitacheka leo, sina hata hiyo nini. Unajua hii coronavirus huwezi cheka ovyo ovyo. Rose.
Yes.
Sasa umesikia bwanako Juma yuko kwenye line. Nini ilifanyika jamani? Nasikia ulienda na TV, microwave, sijui nini. Ilikuwaje?
Gidi na Ghost, sitaki nikufiche.
Yes.
Maisha saa zingine unajua ukiwa Nairobi maisha inakuanga na changamoto nyingi sana.
Okay.
Sasa mimi nikienda kwa Juma, nilienda kwa Juma nikiwa na mtoto mmoja. Ambapo alinipenda nikiwa na mtoto.
Kweli.
Kufika hapo kwa nyumba ikakuwa madhaibu. Juma huyu akakuwako pastor.
Ni pastor?
Juma alikuwa pastor wa kanisa ya Wajaluo hapo.
Pastor Juma manake.
Yes.
Aha.
Sasa ikakuwa tu changamoto mingi, tukaenda tukaishi kwa hizo plot za pasta wake hapo.
Aha.
Pasta akaanza kumwambia venye amenunua shamba kwa Ujaluo, mimi natoka Kakamega Western.
Okay.
Akamwambia venye amenunua shamba kwa Wajaluo huko. Anifukuze mimi.
Akufukuze?
Anifukuze ampe Mjaluo mwenzake.
Salala.
Tukaendelea kuishi hivyo. Juma akakataa kulipia mtoto school fees.
Aha.
Na mimi nilikuwa na hustle nikifanya kazi kwa hoteli nyingine hapo nini Choka.
Hapana. Okay.
Nikaishi maisha ya kuhangaika tu hivyo. Juma anapata kibarua saa zingine hapati. Sasa penye tulikuja tukakosania kabisa. Juma aliniacha kwa nyumba Choka.
Choka.
Akaenda kushika msichana kutoka Njiru.
Aha.
Sasa Juma badala ya kurudi kwa nyumba, saa zingine akifanya kazi anaenda anakaa tu huko Njiru na anaishi huko.
Salala.
Mimi ikafika mahali sikutaka kumharibu roho. Ikafika mahali nikamwandaa asubuhi vizuri, nikamsindikisha kazini. Nikamwacha kazini nami nikarudi nyuma. Kweli TV nilichukua, hiyo sikatai. Na niliuza nikaitengeneza kukua fair. Jue mwenyewe unajua maisha ya Nairobi, ukikaa na mtoto kwa nyumba inafaa asome. Inafaa mtoto akule. Hiyo maisha ilinishinda na nikatoka huko.
Do. Sasa yani unaniambia Juma alikuwa na mpenzi mwingine maeneo ya Ruiru.
Alikuwa na mpenzi mwingine.
Na anaenda analala kule. Okay. Juma. Bwana Juma?
Yes sir.
Ajitetee ndugu yangu, mke wako yuko kwenye line, hebu zungumza naye.
Hello Rose.
Ongea kwa sauti Bwana Juma tafadhali.
Yeah, Rose.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Nasikia unasema nilikuwa nalala nje. Kuna siku niliwahi lala nje.
Uliniacha ukaanza kulala Njiru.
Nikalala Njiru. Useme tu maneno ya ukweli my dear.
Tunasema ukweli.
Sasa unaamuaje, utarudi?
Ndugu yangu.
Siwezi rudi sababu saa hizi already venye naongea hivi niko makosa juu niko na mume mwingine.
Salala.
Sasa uliamua?
Niko na mume mwingine. Singedharau kushika juu nasikizanga patanisho za watu. Nimeona tu acha nishike, sitaki kurusha Gidi na Ghost, lakini saa hizi niko kwa ndoa nyingine.
Kwa hivyo nifanye aje nisahau?
Sasa nilikuwa na bibi mwingine, hata umeniambia bibi alizaa. Si uko na bibi mwingine, unataka bibi wangapi Juma wewe?
Hata nilikuwa nafasi yako bado iko.
Hapana. Wacha tu ning'ang'ane na hii maisha yenye niko nayo.
Juma,
Yes sir.
umeoa, unataka tena huu Rose tena arudi kwako?
Ndio.
Unataka bibi wawili ndugu yangu?
Mimi ndio nataka na mimi ndio nitaweza.
Haya, lakini sasa si umesikia Rose ashaolewa ndugu yangu.
Lakini kuna wakati tuliongeanga naye tukaelewana. But alirudi akanifanyia madhara wengine kidogo.
Gani madharau gani?
Alirudi akaoleka kwa my big brother. Na mimi kwa hayo yote nikamsamea.
Big brother, brother yako tumbo moja?
Tumbo moja, mama moja, baba moja.
Rose, ni kweli?
Mwambie aongee ukweli. Asijaribu kujanganya juu nimemshinda. Mwambie aongee ukweli. Awache kujanganya uongo na nini. Aongee ukweli.
Sasa Juma, si Rose ndio huyu yuko hapa ndugu yangu. Sasa
Penye niko hapa siwezi sema uongo cause penye niko hapa hata nikata na mama yangu hapa.
Mamako mzazi?
Yeah.
Yuko hapo na wewe?
Yeah, ako tu hapa nyumbani.
Hebu nipe simu nizungumze naye.
Mama Kagea. Mama Kagea. Mama Kagea. Acha nimuite.
Okay, sikati simu, mimi nakusubiri, nina credit ya kutosha mpaka kesho. Sasa hey, Rose. Salala. Mwanishangaza jamani.
Gidi, acha kucheka.
Sasa nilie jamani. Hii si mambo ya kulia.
Anakuja.
Okay.
Alikuwa shambani kidogo anakuja.
Alikuwa shambani. Sasa wewe hivi tunazungumza, Bwana Juma uko wapi?
Niko tu kwa nyumba nimekaa.
Wapi? Homa Bay ama hapa jijini Nairobi?
Niko Homa Bay, Nairobi corona imenifukuza huko kidogo.
Okay. Na huyo ni mamako?
Huyo ni mamako mzazi.
Unamuita Mama Kagea? Mamako unamuita mama, huyo Kagea ni nani?
My sister.
Yaani mamako unamuita jina la dadako, Mama Kagea.
Hiyo ndio jina yenye tunazoea kumuita hivyo.
Mamako mzazi.
Tunazoea kumuita Mama Kagea ama Shosho.
Haya, mpe simu.
Ako karibu kufika.
Okay, kwani alikuwa shambani?
Alikuwa shambani.
Yuapalilia ama yuapanda?
Ha?
Anapalilia ama yuapanda?
Anapanda mahindi.
Okay.
Eh.
Salala. Rose.
Yes.
Yaani mambo inanishtua sana. Ati wacha nisikie Mama Kagea. Huu mama ke Juma wamjua?
Namjua.
Okay, wacha aje kwenye laini tusikie maneno, maana yake salala hata sijui, yani sijawahi kusikia mambo kama haya, lakini ulimwengu una mambo.
Barere yawa.
Hey. Amefika.
Akuja hapa kwa nyumba.
Do. Maajabu yeah. Halo?
Yuko kwa laini anakuja, ako karibu. Najua ni mlima.
Ni mlima, alikuwa sasa anateremka kama yuko ya mlima.
Ndiye anakwea sasa, ndio huyo anaingia.
Okay. Do.
Najua ni shosho sasa anatembea pole pole.
Haina shida. Mambo ni pole pole. Kwa hivyo Rose, wewe unasema kwamba Juma anakuwekelea maneno.
Mwambie kuambie tu kweli.
Wacha tusikie kutoka kwa Mama Kagea. Huyu Mama Kagea wamfahamu, sio?
Namjua.
Okay. Very interesting.
Karibu. Karibu kwa nyumba. Umechoka, ingia tu.
Haya.
Hapa ni baharini kupata nana.
Haya, nipe simu, nimpatie Mama Kagea simu jamani tuzungumze. Halo?
Halo.
Halo Mama Kagea. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Huyu Juma ni mtoto wako?
Ni mtoto yangu.
Ana miaka mingapi?
Huyu Juma ni kitinda.
Ni kitinda mimba? Ana miaka mingapi lakini?
Tumuulize, tungemuuliza.
Nilishamuuliza mami. Sasa
ni 35, ana miaka 35.
Okay, na unamjua mwanadada ambaye anajulikana kama Rose?
Rose?
Yeah.
Namuona sijamuelewa.
Rose hujamuelewa, umjui? Na Juma alikuwa ameoa msichana anaitwa nani?
Alikuwa na huyo Rose naweza kumtambua kidogo.
Alikuwa mke wa Juma. Okay, na ni kweli kwamba huyu Rose aliolewa tena na ndugu ya Juma?
Alirudi akachafua hivyo.
Eh?
Alirudi akachafua hivyo.
Hey. Sasa huyu ndugu ya Juma anaitwa nani?
Anaitwa
Ati anaitwa nani?
Sami.
Sami. Kwa hivyo Rose alienda akaolewa na Sami.
Na huyo ndio kijana wangu mkubwa.
Hiyo ilifanyika lini mami?
Mwaka jana hii.
Mwaka jana. Na walioana wakakuja wakaishi hapo kwako nyumbani ama waliishi wapi? Walikuwa wanaishi wapi?
Walikuwa tu huko Kapango, tena wakawachania tu huko Kapango.
Kapango ni wapi?
Nairobi.
Huku Nairobi? Na una uhakika kabisa kwamba watoto wako wawili walioa msichana mmoja mami?
Sina hakika.
Una hakika? He, haya, sasa Rose wewe wasemaje?
Gidi na Ghost. Mimi nataka nikuambie hivi. Kama Juma anajua nilioleka kwa brother yake.
Yes.
Ako na uhakika nilioleka kwa brother yake. Mtu akiwa mwanamke si huwa anapeleka nyumbani?
Kweli?
Mama yake anakubali nilioleka kwa brother yake, si ndio? Sikatai. Alikuja Nairobi akashuhudia nimeoleka kwa brother yake. Na bati kama nilioleka kwa brother yake, nini saa hizi amefikiria turudiane? Si awache niendelee na brother yake basi.
Juma. Alo Juma. Mami.
Halo.
Patia Juma simu tafadhali.
Hayuko karibu, ameondoka.
Ameondoka vipi sasa? Anyway, nafikiria mami
wanapanda mahindi huko kwa shamba huko chini.
Sasa lakini mami, wewe uliona kama huyo kijana wako mkubwa anaitwa nani? Huyo ambaye alioa huyu Rose tena.
Anaitwa Sami.
Sami, ana miaka mingapi?
Ana miaka 40.
Miaka 40. Na wewe mami ukuona hiyo ni kama shida kwa familia yako, yani vijana wako wawili watawezaje wa msichana mmoja?
Hiyo ni shida kubwa, hata siwezi kutaka hata akanyake hapo nyumbani.
Lakini mami, kweli kusema ukweli, kama wewe kama mzazi haungeweza kushauri watoto wako waweze kuachana na mambo kama hayo kama ni kweli?
Walikuwa wanafanya ujinga huo kama wako Nairobi na mimi niko hapa nyumbani.
Lakini wewe ukuona, uliambiwa tu?
Niliambiwa na nikakataa, na hata nikampigia simu nikakataa, hata wazazi wote wakakataa.
Ulipigia nani simu?
Huyo msichana, hata kijana tulimkataza na wakawachana naye.
Haya. Sasa unasema Juma ati ameondoka?
Wanalima kwa shamba huko chini wanapanda mahindi.
Anawezaje ondoka na yeye ndio amepiga simu anataka kurudiana na Rose? Atatakaje kurudiana na Rose na anajua kwamba Rose alikuwa na ndugu yake mkubwa mami? Itawezekanaje?
Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga. Hata mimi hata tangu huyo kijana alichukua huyo Rose. Hajakanyaka hapa nyumbani. Wamemkataza kabisa, hata mimi roho yangu imetoka kwake.
Lakini kwa nini Juma anataka kupatanishwa na Rose? Kwa nini anataka kurudiana na Rose kama ilikuwa ndugu yake mkubwa amemuoa?
Hiyo mimi kama mimi mzazi, maneno kama hiyo siyataki hapa kwangu, kwa maana hiyo ni kifo.
Mwanamke kama huyu ni wa kuchonganisha watoto nyumbani.
Haya, kama Juma basi hayuko itakuwa ni vigumu. Wacha nizungumze na Rose. Asante sana mami wewe kwa kuzungumza na Radio Jambo. Nashukuru sana.
Haya.
Haya. Rose.
Yes.
Kwa hivyo wewe umeshaolewa, unaendelea na maisha yako?
Mimi nimeshaolewa, wachane na mimi kabisa. Hata kama ako na namba yangu afute, mimi niko na maisha yangu. Hata angekuwa karibu ningepea bwanangu simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya. Anyway, asante sana Bi Rose kwa kuweza kuzungumza na Radio Jambo. Hii kesi hata mimi mwenyewe imenichanganya, imenishinda, lakini wanajambo, kama unasikiza Jambo, wacha tusikize wanajambo wataconclude nini, kwa sababu sasa sijui ni nani wa kuamini. Mami anasema uliolewa na ndugu zake na watoto wake wawili, wewe unasema hujafanya kitendo kama hicho. Sasa sijui wa kuamini ni nani.
Na sasa Kidi, unaweza letaje patanisho kwa redio alafu mahali imekuwa ngumu, umeongea maneno machafu, mahali imekuwa ngumu na utoroke uache kumalizisha kuongea. Hiyo ni maneno gani sasa?
Sasa hiyo ndio inanifanya na shuku hii story, kwa sababu kama mtu angekuwa mkweli, Juma angekaa kwa simu azungumze amalize. Hawezi wachia mamake simu alafu anasema ameenda kudima na yeye ndio ameleta patanisho. Hiyo kidogo inanipatia tashwishi, lakini Rose, usiwe na wasiwasi. Wanajambo pia ni werevu, wamekuwa wakitoa ushauri, wanajua mambo hayo, na huenda pia kuna watu ambao wanawafahamu nyinyi, wanaweza wakadhibitisha hizo habari. Lakini nakushukuru sana wewe kwa kuzungumza na Radio Jambo. Sawa sawa.
Asante.
Asante sana na ubarikiwe na uwe na maisha nzuri. Nawatakia kila la heri na uwe mume wako mpya. Sawa sawa. Wa